Wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbuka pindi Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi alipo waambia malaika. Sual ambalo wanazuoni wa tafsiri hapa wanaliuliza, suala zuri la faida. Wanasema hawa malaika ambao Mwenyezi Mungu aliwaambia na kusema nao, je, walikuwa ni malaika wote au ni malaika fulani? Kumbuka pindi Mola wako aliposema kuwaambia malaika, ni malaika gani? Jamii almalaika am ay naw' min almalaika? Zikaja kauli mbili za wanazuoni, na kauli hizi mbili ni kama zifuatazo. Kauli ya kwanza wakasema almurad jamii almalaika, ni malaika wote katika aya hii. Kumbuka pindi Mola wako aliposema, mlezi aliposema kuambia malaika wote, jamii almalaika. Kwa kauli hii na tafsiri hii, hii alif na lam katika malaika, kwa sababu imekuja malaika muarrafan bil lam, muarrafan bi al, muarrafan bi al, hakusema li malaika, la, lil malaika. Kwa hivyo hapa kuna alif na lam ambayo inaitwa al al-ta'rifiyya au al lit-ta'rif. Hii al inaingia katika asma, na ikiingia katika asma inasababisha nini? Inasababisha taarif. Ndio maana ikawa ni miongoni mwa alama za taarif. Anasema mwanachuoni Ibn Malik, bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa musnadin lilismi tamyiz hasal. Kwa hivyo al inaingia katika asma, inasababisha inakuwa ni ism, inaingiza taarif ndani yake. Kwa hivyo malaika ni muarraf, sio nakira, ni muarraf. Je, hii al ni al aina gani? Wanasema wanazuoni wa tafsiri, ikiwa makusudio ni malaika wote, hii al itakuwa ni al istighraq. Al istighraq maana yake inakusanya malaika wote. Kuna al katika lugha ya Kiarabu inaitwa al lilistighraq. Ya ayuhan nasu, hii an-nas ni istighraq, inakusanya watu wote, mu'min, kafir, watu wote wanakusanywa katika al. Kauli ya pili wanasema ni malaika waliokusudiwa hapa katika aya hii, humul ladhina uhbitu ila al-ardh ma'a iblis, ni wale malaika ambao walitumwa katika ardhi hii kushuka chini pamoja na Iblis. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya katika vitabu vya tafsiri wanasema ni kisa kwamba huko nyuma kabla ya kuumbwa kwa Adam alayhi salam, katika ardhi hii kulikuwa na viumbe vilivyoumbwa, vilikuwa vikiishi viumbe hivi. Wengine wakasema ni majini, wengine wakasema sio majini, ni viumbe fulani, Allahu a'lam hasa ni viumbe aina gani. Alhasil wakasema kulikuwa na viumbe vilivyokuwa vikiishi juu ya ardhi hii, halafu viumbe hivyo vikaingia katika ufisadi, vikafanya ufisadi mpaka vikapendukia katika ufisadi, na ndani ya ufisadi huo vikafikia daraja ya kumwaga damu na kuuana na kusababisha uharibifu mkubwa juu ya ardhi hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha jeshi. Jeshi hilo lilikuwa ni malaika, ndani yake jeshi hilo akiwa pamoja nao ni Iblis. Wakati huo Iblis bado hajamhasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini hajamhasi? Kwa sababu Adam bado hajaumbwa. Na maasi ya kwanza ya Iblis au maasi aliyofanya Iblis ni maasi ya kutomsujudia Adam. Adam hajaumbwa, Iblis alikuwa ni mtu mwema kabisa. Na alikuwa ni pamoja na malaika. Pamoja kabisa, pamoja na wao. Anaabudu pamoja na wao na anamsabih Mwenyezi Mungu pamoja na wao. Huyu Iblis alikuwa pamoja na malaika kabisa. Ndio maana katika suratul Kahf Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana min aljinn. Alikuwa yeye katika majini. Kwa hivyo aya hii Mwenyezi Mungu akathibitisha kwamba Iblis huyu hakuwa pamoja na malaika, bali yeye alikuwa ni pamoja na majini. Hakuwa pamoja na kuwa wakati huo yeye alikuwa na malaika pamoja. Kwa hivyo walipotumwa kile kikosi kuja kuwaangamiza vile viumbe vilivyokuwa juu ya ardhi hii, Iblis alikuwa mmoja wao. Alishuka yeye pamoja na wao, wakawaadhibu Wale waliokuwa katika ardhi hii wote mpaka wakaangamizwa. Alafu akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakasema wale malaika walioshuka ndio wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nao maneno haya. Kwa hivyo hii al kwa maana hii inakuwa al lilahdi wal ma'hud. Kwa hivyo tuna al mbili. Al ya kwanza inakuwa listighraq jamii al malaika, na al ya pili inakuwa lilahdi wal ma'hud. Inakuwa ni inakusudiwa ni wale malaika ambao Mwenyezi Mungu anasema nao, wale malaika makhsus ambao Mwenyezi Mungu aliwatuma kuja kuifanya kazi hiyo.